Katika kitabu cha Waebrania mlango wa 10 na mstari wa 38 inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hivyo tunajifunza kumbe imani ni kitu cha maana sana kwa kila mtu mwenye haki. Basi nao imani nini? Katika kitabu cha Waebrania pia mlango wa 11 mstari wa kwanza, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani katika mazingira unaoishi ili jambo haulioni kabisa, lakini uko na hakika ya kwamba utalipata. Hiyo ndio inaitwa imani. Katika mazingira unayoishi unatafuta, unaona hii kitu akionekani na macho ya nyama, lakini uko na hakika ya kwamba utakipata. Hiyo ndio inaitwa imani. Ndio imani ikuwe imekamilika, lazima ikuwe na qualities gani ama ikuwe ikoje? Katika kitabu cha Yakobo mlango wa 2 na mstari wa 26, Biblia inasema kwamba kama vile mwili pasipokuwa na roho umekufa, basi na imani pasipokuwa na matendo imekufa. Imani, kila imani lazima ikuwe na matendo. Lazima imani iambatanishwe na matendo. Ninaposema imani iambatanishwe na matendo namaanisha nini? Ndio uko na imani ya kuwa na magari, kuwa na magorofa ama kuwa na utajiri. Lazima uangalie katika Biblia waliokuwa na imani kama ile walifanya nini, ama ni matendo gani walifanya ndio wapokee kuwa na utajiri ule. So unasoma katika kitabu cha Malachi 3:10 inayosema kwamba toeni zaka kamili nyumbani mwa Bwana ikiwe chakula cha kutosha, nami nitawafungulia madirisha ya mbingu na kuwamwagieni baraka hata mkose mahali pa kuweka. Kwa hivyo unachukua fungu lako la 10 ama sandaka, unaenda unainenea, unasema ewe sandaka, na kuongelesha ya kwamba ukapate kunitajirisha. Unapoenda katika Mungu wa ile madhabahu na kupeleka, enda umuongeleshe, umwambie kwamba mimi nataka nitajirike, kwa sababu hii imani umeibeba ikiwa iko na matendo, na matendo ni ile sadaka ambayo uko nayo. Utashangaa kwamba maisha yako yataanza kubadilika, kwa maana imani itakuwa ama Mungu wa ile madhabahu ataenda aangalie hii imani iko na matendo, ndio anaweka tik, anasema basi huyo mtu anafaa kupewa, huyo ndio mwenye haki, kama vile tumesema katika kitabu cha Ibrania mlango wa 10 na mstari wa 38 ya kwamba huyu mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hivyo ndio ukuwe mwenye haki, lazima umetenda ama umefanya kile ambacho kinakupasa, ndio ukuwe na haki ya kupewa kile ambacho unafaa kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo najua umejifunza jambo pale. Siku ingine nitakuwa na kufundisha vile imani inaweza kurithiwa. Kusoma katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 5. Inaongelea juu ya vile ama Timotheo alirithi imani kutoka kwa wale waliokuwa nyuma yake. Ukiangalia hata Ibrahimu ama imani ya Ibrahimu ilirithiwa na watoto wake, imani ya Elijah ilirithiwa na Elisha, vitu kama hizo. Nitakuwa nafundisha juu ya imani, vile ambavyo unaweza ukarithisha mtoto wako ama kizazi chako imani ulio nayo, na ukapata kwamba wamefanikiwa kupitia kwa ile imani ambayo uko nayo. Hiyo ni topic ya siku ingine, lakini leo najua umejifunza kwamba imani ulio nao lazima iambatanishwe na matendo. Unataka kupona ndio, lakini Biblia inasema kwamba kwa mapigo yake umepona. Lazima utafute haya maandiko, kuyatafuta na kule kuyatamka. Hiyo ni hakikisho kwamba unaweza ukapona. Barikiwa sana.